Mimi nilikuwa ni kijijini. Baada ya kutoka kijijini kurudi, nilikutana taarifa za mwenyekiti wa kitongoji kwamba mimi niende kwake na hayupo, nikaenda peke yangu. Mwenyekiti wa kitongoji akaniambia kwamba una habari? Nikasema habari sina. Ana mimba na kama haukufuata hatua za sheria, mimi kama mwenyekiti wa kitongoji nitakuchukulia hatua za sheria. Hapo hapo mimi nilifanya triki ya kumtafuta na kumkamata mkuu wa kituo, nani, mwalimu mkuu, ili vyombo vya sheria vinisaidie, kwa sababu hana baba, ni yatima, na nilikuwa nimemweka shule kwa kutaka ajiendeleze kwa maisha ya baadaye, labda naweza kama mwalimu, nesi na vinginevyo. Vyombo vya dola vinalichukulia vizuri, lakini niliona cha ajabu kitu kimoja. Niliitwa Central nikamkuta kule, sikujua amefuata nini kule, na yeye akiwa ni mtuhumiwa. Yeye ndio mazoea yake, hata huko alikohamishwa ndio sifa zinazomfuata hizo hizo za kubebesha watoto shule mimba, sijui huko Mgaraganza, sijui. Mimi katika hilo napenda tu sheria ifate mkondo wake na mimi nipate haki yangu, na ndio maana mimi nililalamika kwenye vyombo vya sheria ili vinisaidie kama inavyotakiwa. Kinachoendelea, mimi niliambiwa nije nitulie nyumbani, kwamba muda si mrefu nitapigiwa simu. Nikipigiwa simu niende Central watushushe mahakamani. Kama siku 5 hivi zimepita.